Sufuria zako na zenye napika ugali ya watu nane.
Niko na vijiko dasani mbili kwa nyumba. Hazijatumiwa. Naleta. Huyu ametoroka.
Sasa ni mumeamua aje?
So fanya hivi.
Eh.
Nitawatolea yote plus umesema kila mtu 10,000 10,000, si ndio?
Hapana, hiyo 10,000 kwa jumla.
Hapana.
Ah.
Kwa jumla.
Kwa sisi wote.
Kwa jumla sisi
Ah, mimi hata hii nini mimi nimeanza kuchoka nayo bana.
Kwanza hata BBC yangu, hata BBC mimi ninaoa, hata sijui kwa nini najisumbua.
Mimi hata naenda.
Haya wasi, wacha tuachane naye ikae.
Ni mkae na
Haya, wacha
Acha ikae.
mbibi yenu bana.
ikae.
Ah, si wakae, si wakae,
Akae, bibi
wakae na bibi yao.
si wakae,
ataenda kwingine.
Wakae.
Wacha aende, hata mimi nimechoka.
si wakae,
Kila mtu ameenda.
wakae.
Ndugu zanguni na rafiki zanguni wote wenye tumekusanyika hapa, mnajua kwanza, I hope mko vizuri. Habari zenu?
Uko poa.
Nzuri.
So hapa tunafaa tu kuchangamka, tufurahie juu chenye kiko mbele yetu ni harusi ya dada yetu ambaye inafanyika tu siku chache kutoka sasa. So kuna vitu sisi kama familia ya kina msichana tuliproposiwa tuchangishe na zinatoka kama si pesa mingi venye tuliambiwa. Tuliambiwa kama ni 240,000, elfu 300,000 ni kama hapo si kuwa, lakini ni sawa 300,000.
Walisema ni 300.
So venye tumejipanga, naona watu hapa wameng'arang'ara, tunataka tusaidiane bana, tusiaibishe dada yetu, tuone watu watajitokeza na nini, tuone venye tutafika hiyo pesa, ama mnaonaje?
Yeah.
Uko poa.
So ama before tuanze kusema kenye mtu ataleta, nani ako na point yote anaweza tuambia?
Sawa. Mimi naweza leta kuku tatu.
Kuku tatu,
Harusi.
Harusi.
ndugu yangu, kuku tatu surely kwa
Harusi.
Sasa hiyo nani atakula na nani atakosa?
tunaongelea shilingi 300,000.
Na ni sisi tu, hakuna wengine.
Siwezi kosa 10.
Na huyo msichana ni mrembo kwanza.
Msichana ni mrembo, msichana ni mrembo, kwani wewe umjui bana?
Usitoe mahali ya pesa mingi na useme. Oh.
Wewe hujui tueletu tu au Ukambani tuseo.
Oh.
Sasa
I wonder.
huyu amesema kuku tatu
Kuku tatu iko sawa. Hiyo kuku tatu tunaweza uza kwa 500 500.
Kwani anaolewa na Mluya?
500,
By the way ni ukweli.
Eh.
hiyo ni 1500.
Eh.
Oh.
Ah basi. Wewe sasa wewe utatoa nini kwanza?
Kwani
Unaongea ongea nini hapa?
ni harusi?
Si ni harusi na iko
Mimi neti yangu kwa nyumba iko sawa. Nitaleta. Neti ya nini?
neti gani unaongelea huko gauni?
Neti ile ya msichana kufunikwa neti.
Kwani
Si yangu ya nyumba iko sawa.
Unaongelea ya bibi yako yenye aliwedi nayo ama?
wewe unaongea bibi yako yenye alienda maternity wakampea?
Na hata hujaoa ama?
Nasema neti ile yangu najifunika. Si bibi anafunikwa neti. Ile ya harusi.
Hapana.
Sio hiyo.
Hiyo harusi sio hivyo.
Sio neti kwani?
Oh.
Hatutumii neti ya kwa nyumba ya kunini.
Na si nadhania ni bora tu ni neti. Afunikwe tu neti.
Hapana.
Hapana.
Mosquito.
Wewe unataka neti yenye umelala ndani mpaka iko na kunguni.
Mosquito net iko sawa.
Ah, tutaki hiyo.
Unataka hiyo ndio uende wafunike bibi harusi.
Oh. Haya, hiyo ndio nilikuwa nayo.
Kwani hapo itakuwa umbu?
Wewe hebu tuambie kitu kingine utatoa before tuende kwa other people.
Umesema ni elfu ngapi?
300,000 ndio zinahitajika. Wewe toa kitu yote, kama una pesa unaweza sema kitu utatoa tunaweza uza.
Ama utakuja kupasua kuni ama uchemshie watu maji.
Hapana bana, hakuna hapa ni pesa.
Chama niandike 200.
Niko na kiberiti. Eh?
Yaani hii group iko aje? 200 hata hivi sasa wa kuku tatu.
Mimi niko na kiberiti ya kuwasha moto hiyo siku.
Madam 200 sure na venye umevaa hivi.
Si 200 inaweza nunua chumvi.
Royco.
Alafu unaona vile maisha saa hii iko.
Chumvi hiyo chumvi inawekwa wapi?
Basi niandike 300.
Chumvi haiwezi kosa mahali kwa kuweka.
Nyinyi hata mna nini?
Ameongezea 100.
Madam wewe, eh?
Ameongezea 100, imekuja 300.
Ngoja kwanza. Hiyo ni 300 hiyo amesema. Wewe nini utatoa basi hiyo?
Nilikuwa na mbao, hata niko nayo hapa. Hiyo ni 320.
Mimi ndaacha kukua chairman niwaachie nini yenu.
Sasa na si uendelee utoe ulipe zote basi.
Hebu kuweni serious aki. 300.
Imagine anaongelea 20 bob na tunaongelea nini sisi?
Ni 300, 300,000.
Ele utatoa 300,000?
300 ama 300,000.
300,000 ndo tunataka kuraise.
Ai, na si mungesema kitambo. Ai.
Hey.
300,000.
Eh.
Si 300.
Ndugu yangu utatoa nini wewe mwenyewe?
Mimi nitaongezea ngiri moja.
Wow.
Ngiri moja at least.
Sonko.
Unaona sasa ya ameenda huyu
Huyo ametukwamua.
By the way.
kwa kuku ameongezea, lakini sasa tunafaa tujikakamue zaidi.
Chairman, kitu ya kwanza unafaa kutukua ndio unafaa tuongoze useme kitu utatoa.
Wewe ndiye kiongozi, unatoa pesa ngapi?
Mimi niko na hii msugo ya kuosha vyombo ndaleta.
Oneni.
Ai.
Sasa wewe ni chama unaleta nini ya kusugua nini?
Hata niko afadhali net yangu.
Hata neti yangu iko afadhali. Juu nilinunua 200.
Ona. Hiyo kitu ya kuosha vyombo ndanua mpya, siwezi toa kwa nyumba.
Tumetaka pesa, hatujataka hizo vitu za kuja kuosha vyombo. Unaona?
Basi taacha mdomo mingi. Wewe sema yako.
Ama 30.
Huwezi kuwa umevaa suti hivi na huna kitu.
Ona, mimi nitatoa 30.
Tati.
Dhati ukiongeza ile mbao yangu,
30,000.
30,000 ama
30,000 saa hii.
hiyo ni chwani.
Niko na 30 bob.
Ai, hapana.
Lakini nda hustle.
30 bob plus nini? Mbao.
30 bob alafu bado ona hawa last born wangu wawili wa nini wa nursery ndawaleta kama gift siku ya harusi, ndapea huyu mtoto wetu.
Hiyo ni chwani. Umpe.
Sasa hao wanakuja kukula ama wanakuja kwa nini?
Hao wataleta gharama, usijaribu kuja na wao.
Si ni gift, watoto si ni baraka.
Hapana, wewe usilete.
Na unajua bibi harusi hana watoto.
Wacha nikwambie, kitu ya kwanza umetoa pesa kidogo, shilingi ya 30, si ndio? Alafu kuja uleta watoto wako. Kwani wanakuja kula chakula yenye hujatoa?
Hiyo 30 bob kama mtaki 30 bob nilete watoto. Ni wawili tu. Na unajua hii hawa naona wana watoto mimi.
Ah, sieri. Fanya hivi, fanya hivi. Heri ukae na hiyo 30 bob yako na watoto wako kwa nyumba.
Wataleta gharama.
Eh. Kwanza wewe ni chama ni alafu tulete utoe 30 bob, alafu ukuja utuletee watoto.
Ulete watoto
Watoto wanakuja kufanya nini?
na lazima bibi ata hiyo huyu jamaa hiyo siku ameplani asipike sapa.
Eh, alafu nataka
Amepangia kuja akule
We,
chakula itu.
huku.
harusi ikiwa kwa hii area huwa tunapika.
Ai?
Tunakula hapo. Mimi hata ona hiyo siku ndabeba ndoo kama tatu, kuna ya umbwa, chakula ya umbwa, chakula ya kuku, chakula ya watoto, alafu tunakuja na watu tunakula tena tutabeba.
Sasa mnakula hapa, si ndio toa pesa? Ya nini?
We?
Ama basi ndaongeza mahindi gorogoro mbili.
Ah, hiyo iko
Sasa
Mahindi kwa harusi.
afadhali. Nani atakula mahindi?
hakutakuwa na Waluya.
Si ungeleta ikiwa imesiagwa.
Hapana.
Ona 30 bob ya kununua kitu ya kuosha vyombo. Ndaongeza na sabuni basi.
Si ununue hata ngano ama
Sabuni ikuje
Na
mchele.
kuosha nani? Bibi harusi ama?
Vyombo zinahitaji kuoshwa. Alafu na watoto wawili, ama mnataka niongeze watoto wangu wote?
Vioshe amujatoa chakula, vyombo mtaosha mkulie nini ama mtakula hewa?
Nimeongeza sasa, si nimeongeza mahindi gorogoro mbili.
Mahindi utapika mahindi haijasiagwa.
We madam wa kwanza utatoa nini bana before
Ama unataka mna plani kupikia
mimi nitakuja
mkuje kwa nini?
watu githeri kwa harusi?
na kifagio, nitakuja kufagia huko.
Kifagio.
Iko sawa,
bado alikwambia huko kuna uchafu.
Kifagio.
hakuwezi kosa, hakuwezi kosa, lazima tusafishe na tufagie vizuri.
Mnajua ni sisi tuko, hakuna watu wengine.
Unajua vitu tumeongea so far hata hazijafika 3,000.
Hata moja haijafika.
Moja
Moja ni ile
Huyu atoa 1,000,
imefika, moja na
ilitolewa tu 1,000.
1,000
huyu kuku tatu.
300.
ishatolewa, hata ni 2,000 na pesa tu.
Na mimi wewe, lakini watoto ni pesa mingi juu hata priceless.
Niko na idea. Nitaleta umbwa ya kufyeka mifupa. Hiyo msijipee shida.
Ona sasa hizo mifupa zimetoka wapi?
Nitakuja na umbwa. Umbwa nitakuja nayo ya kufyeka hizo, ya kusafisha.
Mifupa zimetoka wapi ndugu yangu?
Si ni ya kusafisha hizo nini compound usiache ikiwa imechafuka.
Mifupa zimetoka wapi?
Si kuna kuku.
Ama ulete ng'ombe.
Kuna dogi.
Bro, eh?
Kuna dogi.
Yani
Chakula mkufa.
Kuna dogi usikuje na
na hizo mifupa zinakuliwa
Umbwa iko
zingine.
zitatoka wapi?
Iko usikuje na ingine.
Tena kubai.
Wewe utanunua.
Nyama hamjatoa.
Huyu amesema ametoa 1,000.
Ametoa, ameongeza tena nyama.
Nyama
Haya, tunamaliza round 1. Wewe umesema kifagio, wewe pastor. Wewe umeng'ara unakaa tu
Malizeni, malizeni kwanza mimi.
Pastor hajaongea.
pastor. Wewe sema wewe kwanza ndio tuende.
Usiku umevaa suti ya bure hapo.
Malizeni kwanza nione pesa yenu kama nijue mimi nitaongezea ngapi.
Yenye wewe utamalizia.
Unatupima.
Ah.
Anatupima.
yenye itakuwa imebaki atamalizia
Ndugu yangu utatolea pesa ngapi?
Si wewe chairman umesema umetoa nini?
30 bob surely.
Ya kununua ile kitu ya kuosha vyombo.
Ya kuosha vyombo alafu na mahindi gorogoro mbili na sabuni.
Sasa mimi nitajitolea kuosha hizo vyombo.
Bas.
Like utoe ka kitu kenye katasaidia, si nini?
Huyu amejitolea kuosha vyombo.
Oh, nitatoa 150 alafu nijitolea kuosha hizo vyombo.
Hey.
Utatoa 150.
150,000.
Wanichwani.
150.
150.
150.
Alafu nijitolee kuosha hizo vyombo.
Mko sure harusi itafanyika?
Unajua huyo msichana ni wetu, haki wataona aibu sana.
Tutaaibika sana. Si tujikakamue bana tu nini, muongeze.
We?
Fanyeni hivi.
Mimi nitaongeza 20 bob haki. Na hiyo nimesacrifice, nitalala njaa sana.
Nataka mnisaidie hivi. Si ndio? Kila mtu anitolee shilingi 3,000 tatu.
3,000.
Tatu tatu.
3,000.
E, na kama hutatoa hiyo pesa usijaribu kukuja na hata usionyeshe harufu yako huko. Si ndio?
Uzuri mimi ni rafiki yako hapo nimepona, atanitolea.
Wewe unatuwekea. Anatuwekea nini standard na hajasema kitu atatoa.
Si ameanza, haya ongea bana.
Wewe si mimi nimetaka hiyo mtoe shilingi 3,000 tatu. Afanya shilingi 3,000 tatu kwa nyinyi watu wenye mko hivi ni pesa ngapi?
Hata ifiki 20.
Ana unajua kuna wale hawajafika watu kama wanne, Masilioko Foki na Jindumbuko.
Eh, nieko.
Msioka, Katitu.
Musyoka. Hata Kalonzo.
So venye mko hivi ilikuwa shilingi 3,000 tatu, hiyo ni pesa ngapi?
Haiwezi fika 30.
Iwezi fika 30. Wewe tayari wewe umesema uko na nini?
No 30.
300, huyu alisema 300.
300.
Ongeza zero
Lakini
Umeongeza
ingine hapo.
amejaribu.
zero ingine mbili.
Ongeza zero ingine hapo ikuwe 3,000.
Alafu Hiyo 3,000 ukuje na mchele kilo 25 25 25. Sawa? Alafu wewe wakuosha, wakukuja na nini ya kuosha sufuria?
Ehe.
Ukuje na shilingi 4,000. Wewe kwanza ni Germany.
Ona 4,000 natoa wapi na hii uchumi ndugu yangu?
Wewe ni Germany. Siko na shamba kwa nani hapo, unaweza enda ukodeshe hiyo shamba ulete pesa.
Hata hiyo mchele unasema kilo mimi mchele nakulanga siku ya Christmas peke yake.
Si ndio? Hata kama ni Christmas.
Na nakunanua kilo 2.
We, nani alichagua huyo akwe Germany?
Ona, wacha basi niongeze mahindi gorogoro 4.
One pa. Sasa mahindi utapikia watu?
Uko na mahindi kiasi gani kwa nyumba yako?
Kwa nyumba yangu.
Atapikia watu githeri.
Imebaki kidogo juu. Ziko kama 7 na unaona nimetoa 4.
Korokoro 7.
Eh.
Leta hiyo yote plus na shilingi 3,000. Siko sawa? Mzee wewe umesema uko na nini?
Hii 3,000 ndio nashindwa na zinatoka wapi?
Mzee huyu nataka huyu mzee aniletee ng'ombe moja.
Ng'ombe na hii uchumi.
Eh. Eh. Si mnataka hiyo harusi kuwe standard. Na mimi nikikaa na watu nakaa na watu wenye wako na pesa.
Mm.
Pesa.
Eh, na kama nyinyi mtaona hiyo pesa ni mingi, si nyinyi mtoke tu alafu mimi nitalipa hiyo pesa alafu tufanyie mahali kwingine, si hivyo?
Wewe sema tu nataka bibi harusi.
Mimi sitaki bibi harusi.
Sawa, nani hata basi lipa tu si we utatoa nini kwanza?
Sikiza.
Mimi nimekuwa na shilingi 500,000.
Unatupangia, unatusetia standard na wewe. Sasa utoe si tumalize hii story.
Hati tumalize hii issue.
Hapana, siwezi fanya hivyo alafu nyinyi mtakuwa hapa, nyinyi ndio mtakuwa mnataka kukula.
Kukula nayo ndugu yangu hapo hakuna,
Kukula nayo lazima hiyo.
Sasa niambie, mni promise
unajua tu.
Ah, hiyo nayo lazima tukule.
mnataka kutoa pesa ngapi? Pesa ya maana, sitaki mtu aniambie sijui 1,000 ni hapana.
Okay.
Kwa 1,000 hapo toka rukeni kabisa.
Aya, kama ni
Mimi muziki yenye itaimba hiyo siku. Simu yangu ndio hii.
Sasa simu wake, watu kuna simu mingi.
Nawekea ngoma. Watu wasiboeke.
Auze hiyo simu. Unaona yeye ndiye ako na simu bei kali kwa hii nini?
We watu kuna simu mingi. Hata unaona hii simu ni pesa ngapi?
Hiyo utapea bibi harusi kama gift.
Ako kako kato.
We, tuko na simu. Simu ndio hizi. Sasa okay.
Sasa una masimu kubwa na mnatoa 300 na mimi mwenye sina.
Ati
Sasa tunataka tusaidiane hivi, si ndio? Hii kitu ni
Yenu, yetu.
ni ya bibi harusi na
ai yetu. Wewe huko, si ndio?
Yetu yetu.
bwana harusi.
Ah, sawa, tunawasaidia, si ndio?
Eh.
So fanyeni hivyo, tufanye vitu simple. Mimi nimekuwa na shilingi 500,000 lakini juu nyinyi wenyewe ni wagumu na watolea shilingi 50,000.
Ai ndugu yangu bwana, sasa hata ungetoa nusu.
50,000.
Sasa tutatoaje nusu nyinyi hata wenyewe hamjakaribia na
Hiyo si
Ah, ona
vitu ni
ungetubakishia hiyo
basi tutajikakamua.
yenu?
Natoa nusu, tujikakamue.
Eh?
Eh.
Tujikakamue.
Tutoe hata kama ni ngiri moja moja.
Hapana, nyinyi mnaona mngenisaidia.
Wallahi tunaweza ongeza hata shilingi 200 200.
Hata ungetuachia 50,000 tung'ang'ane, utoe hiyo ingine
Hapana.
Eh, toa bakisha 50 basi.
250. Eh, bakisha 50.
Toa 250.
Bakisha 50. Toa 250.
Ndugu yangu uko na pesa.
Hapana, siwezi.
Mungu.
Wewe ndio mimi naelewa niko na pesa, lakini unajua hii sherehe ni yenu, si ndio?
Mungu atakunyang'anya.
Mimi nimekuja kuwasaidia.
Si wewe pia ni wa hii familia.
Hata kama nimekuja kuwasaidia, wewe wakati mlikula ng'ombe ya huyo msichana mwingine mlinipea kitu?
Na lakini si haukuwa nayo ndugu yangu.
Au kuwa sasa tungekupa
Hata kama sikukuwa mngeniwekea yangu mseme haya, wewe utakuja yako ndio hii, lakini hamkunipea.
Tulikupigia simu ukakataa kukuja. Okay, ona hiyo ng'ombe tulibakisha ngozi.
So nyinyi
Hiyo tutakufungia saa hii.
hiyo mimi
ngozi hata kwanza imekauka saa hii.
Uende nayo.
niko na pesa ya kununua hizo vitu zote. So hiyo yote hata kama mlibakisha ngozi utachukua kama wewe chema.
Hiyo ngozi unaweza toa pesa. So tukuuzie 200,000 basi alafu
Sitaki.
Eh, tukuuzie utupe hiyo pesa.
uongezee hiyo 50 alafu tubaki.
Kuna watu wenye wanauza mangozi huko unaweza watafuta.
We.
Nyinyi mnaona 3,000 mtamudu. Madam wetu wewe na usituaibishe, ng'ang'ana songa kidogo.
Na kwanza wewe umetoka mahali, umetoka Amerika jana. Unatutolea shilingi 300 madam. Haki.
Kwani ulikuwa ile US ya umaskini?
Haki huko niliteseka sana.
Kwani ulikuwa Mariakani ama hiyo ikai Mombasani?
Eh, alikuwa Marekani ile ya Mombasa tukidhania ni Umarekani.
Niliteseka sana hata hawakuwa wananilipa.
Ama ulikuwa deported?
Sasa ulikuwa
Eh, alafu wakanideport hata sikuwa na eh?
Na hiyo simu ulitoka nayo aje huko? Tuuze hako kasimu kanatoka shilingi ngapi?
Eh.
Hii simu sina simu for now, hii ni ya bwanangu.
Atuuze atajipanga. Tumekuja sisi tumeiona. Hiyo tutauza. Inatoka shilingi ngapi wewe mtu wa Nairobi?
Hiyo simu.
Pesa ngapi kama hiyo?
So ichukua uiangalie upige biashara tu.
Hiyo simu iko na 15, 15, 14K.
Unajua tumebakisha siku kidogo.
Sema ni pesa kama ngapi?
14K. Iko na 14.
hata haipiti shilingi 8,000.
Iko na 14.
Ona
Haipiti ni
Tukikuuzia utatuuzia.
basi si umpe hiyo pesa, tupe hiyo pesa alafu uende na simu.
Tukupee simu.
wewe unataka kuuza simu?
Nitaongeza hii yangu.
Hmm?
Unataka kuuza simu ama utapiga?
Tutaenda kutafutia kapato na kufunga na plata hivi bora u communication.
Basi nauza 20K alafu munipe 15,000
20.
Hey.
nichukue 5,000.
Kwani unanunuliwa plus na wewe mwenyewe?
Uuze simu 20K upewe 15 uchukue 5. Si ukae na simu yako ujiuzie. Hiyo ni hesabu gani?
Yeah.
Eh.
Unajua mi penye mnaelekea sasa, wewe uko na pesa na utaki kutoa. Si utoe bwana.
Tatoaje pesa na nyinyi wenyewe hamtaki kutoboka, hata nyinyi wenyewe mmekazia. Yangu ndio iko na macho, yenu haina macho, imefungwa, si ndio?
Sisi like unaona tu wenyewe pesa nimeng'ang'ana. Mimi nimetoa vitu mingi by the way.
Gani?
Ya kuosha nini hiyo kitu ya kuosha vyombo. Nimetoa watoto wawili.
Swali, simamia hapo.
Mahindi korokoro.
Bas.
Simamia hapo kwanza. Hizo vitu naleta sufuria yenye inakuja kuosha watu ama inakuja kuosha vyombo?
Kwanza mimi nitaosha watu mikono wakikula.
Wa vyombo si amejitokeza.
Nimejitokeza.
Hujajibu swali. Nimesema hiyo vitu yenye umesema sijui inaitwa aje? Hata wewe mwenyewe unaijua jina?
Si ndio?
Inaitwa aje?
Sisi yangu. Hiyo kitu ya kuosha vyombo.
Esuti. Esuti.
Wazungu naona watu wa Nairobi sijui mnaita nini?
Ekuti, ndio hiyo.
Na hata kuna gunia neti nililetewa ndani maembe.
Ama steel. Steel waya. Mimi nitaosha wageni mikono, haki ya Mungu akikula. Hiyo nitajitolea.
Ona tunaongea sio.
Tunataka pesa, hatutaki maneno ya kuosha na kukula.
Okay, kuna services na nini?
Haina shida.
Ona tuchangie kwanza ndio services.
Fanyeni hivi.
Chairman, naona sasa tulikuwa tumeunda hiyo group. Hakuna mtu wanatoa 10 bob 100 ndio tukaamua
Unaongea wewe umetoa ngapi? Mimi hata mahindi korokoro ine saa hii imepita hiyo pesa yako.
Niko na fuliza ya 200.
na 300.
Nitawafulizia hapa.
Yeah?
Fuliza. Niko na limit ya 200.
We madam wewe naye ongea kitu bwana.
Niko na fuliza ya 200 nitatoa.
Juu nilikuwa nimetoa kifagio, acheni tu nijitolee niongezee juu ya kifagio 100. So ita boost mahali.
Kwani unachukia hiyo bibi harusi aje?
Hai, hiyo ndio kafagio maskini kwako nayo.
Hapana, simchukii, siwezi mchukua. Siwezi mchukia.
Hiyo kifagio ndio ufagio maskini kwako nayo.
100.
Kifagio, hiyo kifagio hata mnaweza uza by the way.
Sasa hapa tutakuja biashara ya kuuza.
Sasa tunauza inafaa
Tuongezee na 100.
basi tuuzie ulete tu pesa.
Tuuzie tuletee pesa.
Kifagio inatokanga 50, kwa hivyo nitaleta 150. Nikiuza hiyo kifagio.
We.
We, chairman.
Ndugu yetu si umeona venye tumechikakamua kidogo tumeongeza ongeza.
Tumejikaza.
Haya, sasa mkipiga hesabu hiyo pesa yenu yote inafika ngapi?
Tumejiboost.
150.
Pamoja na yako.
Ah, yangu tu hapo kabisa, hata hiyo mimi naweza kataa
Hiyo
Ukiweka yako
kuwapea.
hajatoa bana, utafanya nini? Hii hajatoa bado hiyo 50 tunafaa tumuongeleshe. We madam unaenda wapi?
huyu ametoroka.
Tunafaa tumuongeleshe aongeze.
Naendea maji.
Sasa huyo ni 150 zao, huyo madam 300, hiyo ni 1450. Mimi zangu
Haya, ndugu yangu amejitolea kuku tatu.
kuku tatu hiyo ni kama 15 roughly.
Utatu.
Nimeongeza saa 2 juu.
Muongeza so mbili.
Na mimi nitafuliza soo mbili hapa kwa simu.
So mbili. So roughly ni kama 6,000 hivi.
Sasa 6,000 kweli kwa 300,000, hata kama tu hata
Toa 294.
Sio tumejikakamua.
hii hakuna kujikakamua, umejikakamua kweli.
Na ndugu yangu hapa amenyamaza sana. Ongea, mdomo sitafungika bwana.
Mimi nimetoa 500.
500 imeongezeka.
Bas, na tunasonga.
Sasa hesabu imeongezeka.
Mata kanyaga kubwa kubwa ukuja hapa.
Nimetoa vitu.
Kimbia. We want to conclude.
Nimeongezea so saba.
Unaona tumefika nini? Eh?
Nimeongezea so saba.
Hao watu wamekuja.
Tumefika eh?
Wamekuja kule.
Sasa watakuja hapa ama tumalize tu ndio tu conclude.
Huyo msichana bibi harusi.
Bibi harusi acha
Bibi harusi hafai kuwa hapa. Unajua lazima tumng'ang'anie bana. Unajua ni wa kwetu.
hapa ni kama tunamsengenya. Hafai kusikia.
Oh.
Lakini yeye pia by the way, bibi harusi pia anafaa achangie kitu.
Hapana.
Bibi anafaa.
Hii harusi ni yake.
Si harusi ni yake.
Ameboeka.
Ama alitoa nini?
Ameboeka hapo huko.
Tumeshakula huko mali.
Ona wewe sasa final unatoa pesa ngapi?
Sasa pesa yenye nimetaka mmesema ni mfike nusu.
Roughly. Tuseme tutatoa 10,000. Unajua venye nitapimia watu hapa.
10,000.
10.
Hata mimi naongeza 10.
Yaani Mungu anabarikingi watu. Mimi unaona ningebarikiwa na hiyo pesa yako.
Mimi ningelipa yote.
Ningelipa yote. Hata
Siwezi lipa pesa yote, nyinyi wenyewe mmekazia yenu.
Kama hatuna.
si ati tumekazia.
Wewe ndio umebarikiwa.
Hatuna.
Si tumetoa kulingana na uwezo wa mtu.
Sasa mnataka kusema mimi Mungu peke yangu alichagua mimi niko na
Hatujakazia.
Basi ndaleta sufuria tena zangu lakini nitarudi nazo.
pesa? Sasa sufuria zako na zenye napika ugali ya watu 8.
Niko na vijiko dasani mbili kwa nyumba. Hazijatumiwa. Naleta. Huyu ametoroka.
Sasa ni mumeamua aje?
So fanya hivi. Nitawatolea yote plus umesema kila mtu 10,000 10,000, si ndio?
Hapana, hiyo 10,000 kwa jumla.
Hapana.
Yote kwa jumla.
Kwa sisi wote.
Kwa jumla sisi wote.
Mimi hata hii nini mimi nimeanza kuchoka nayo bana.
Kwanza hata BBC yangu, hata BBC mimi ninaoa, hata sijui kwa nini najisumbua.
Mimi hata naenda.
Haya wasi, wacha tuachane naye ikae.
Ni mkae
Acha
Haya,
na bibi yenu bana.
ikae.
wacha ikae.
Ah, si wakae, si wakae,
Akae
Wakae na bibi yao.
si wakae,
bibi ataenda kwingine.
Wakae.
Wacha aende, hata mimi nimechoka.
si wakae,
Kila mtu ameenda.
wakae.
Tumepiga 20 minutes haki ya Mungu.
Hiyo imefika 20.